Kwa akisema kwamba amekwisha maliza utekelezaji wa ilani, anachosubiri apewe nyingine ili mitano ijayo amalizie. Kwa hiyo hicho ndicho anachosubiri, na hii haijawahi kutokea. Makofi kwake mengi kwa Mheshimiwa Rais. Basi mimi sitaki kusema mengi kwa sababu mengi atakuja kuyasema Mheshimiwa Waziri. Miradi mingi imetekelezwa Unguja na Pemba mnavyojionea wenyewe, na sasa hivi mengi yanamaliziwa maliziwa. Kwa hiyo nitampisha baadaye Mheshimiwa Waziri aje azungumze hayo. Kwa kifupi ni hivyo, namkaribisha sasa mkurugenzi mkuu wa ZBC ndugu yangu hapa Ramadhan Bukini aje atupe hapa maelezo mafupi juu ya kampeni hii ya miaka 4 ya Dr. Mwinyi madarakani. Uko mrefu kama mimi au nishushe kidogo? Haya, karibu.
Mheshimiwa Waziri Nchi Ofisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Ali Mrembo, Mkurugenzi Idara ya Mawasiliano Ikulu, Naibu Mkurugenzi, waandishi wa habari, Salamu alaikum. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetusaidia kuwepo hapa tukiwa na afya, lakini kipekee nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wake leo kuweza kujumuika nasi kuzindua kampeni yetu ya miaka 4 ya Dr. Mwinyi, lakini vile vile ningependa pia kuwashukuru nyinyi ambao mmekuja kushuhudia uzinduzi huu wa kampeni ya miaka 4 ya Dr. Mwinyi. Kwa ufupi, Mheshimiwa Waziri, nimeambiwa nije kusema kidogo mambo ambayo sisi kama shirika la utangazaji tumeandaa katika kipindi hiki cha kampeni. Mheshimiwa Waziri, sisi kama shirika la utangazaji Zanzibar ZBC tumeandaa matukio kadhaa ambayo tutayafanya kwa kipindi cha mwezi mzima kuanzia sasa mpaka mwezi wa 11 mwishoni. Baada ya wewe kuizindua kampeni hii siku ya leo, sisi siku ya Jumatatu tumepanga kuanza kufanya mambo yafuatayo. Tutatoa nafasi kwa makatibu wakuu wa wizara zote kuingia kwenye vipindi vyetu vya live na kutangaza mambo ambayo wameyafanya kwa kipindi cha miaka 4 ya Dr. Mwinyi tangu awepo madarakani. Na katika kipindi hicho, katika vipindi hivyo ambavyo wataingia makatibu wakuu na manaibu wa makatibu wakuu, wataulizwa maswali kwa wale watangazaji watakao kuwepo kwenye vipindi, lakini watazamaji wataweza kuuliza maswali kupitia channels ambazo tutazitangaza, kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia namba za simu, ili watu wengi zaidi waweze kushiriki kwenye vipindi hivi. Lakini Mheshimiwa Waziri, vile vile tumepanga kuwaandalia mijadala mawaziri wote wa wizara zote Serikali ya Mapinduzi hapa Zanzibar. Kwa kipindi cha wiki 4 tunatarajia kila wiki tufanye mijadala na mawaziri 4, na tunaamini mpaka mwisho wa mwezi wa Novemba tutaweza kuwa tumemaliza wizara zote 18. Katika mijadala hii, Mheshimiwa Waziri, mawaziri watakuja wakiwa na watendaji wao wa idara ambazo zipo ndani ya wizara zao. Tutakuwa na waandishi wa habari, na kama nilivyosema awali, watazamaji pia watakuwa wanaweza kuuliza maswali ili kutaka kujua mambo ambayo yamefanyika kisekta katika kipindi cha miaka 4 ya Rais Mwinyi akiwa madarakani. Vile vile, Mheshimiwa Waziri, kwa wakuu wa mikoa tumepanga vile vile katika mikoa yao na wao vile vile.
Wa shirika la utangazaji Zanzibar, tupo katika uzinduzi wa kampeni minne ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo tupo hapa katika kiwanja cha Ikulu Mnazi Mmoja. Moja kati ya mambo ambayo unapaswa uyafahamu ni kwamba tulianza na kampeni kuanzia kwenye mwaka wa kwanza, na hii siwezi kusema kampeni moja kwa moja, bali ni kusherehekea au kuyakumbuka yale ambayo ameyafanya Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kuna mambo mengi ambayo bila shaka hata wewe unayafahamu, hayahitaji tochi wala hayahitaji jicho la mbali. Badala yake unaona, kwa sababu maisha ya Wazanzibari kwa kiasi kikubwa yamebadilika katika masuala ya miundo mbinu na maeneo mengine ikiwemo huduma za jamii, huduma za afya, shughuli za kiuchumi na masuala yanayohusu mambo hayo. Hebu labda na mtazamaji, hebu tumsikilize mkurugenzi mkuu kutoka shirika la utangazaji Zanzibar akitoa ufafanuzi kuhusiana na uzinduzi huo wa miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nikukumbushe kwamba tulianzia mwaka wa kwanza, mwaka tangu alipoingia madarakani mwaka 2020, lakini mwaka 2021, 2022, 2023 na mwaka huu ni 2024 ambapo tunazindua miaka 4 ya utekelezaji wake. Kwanza ambalo tumeelezwa kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Bwana Charles Hillary, amesema kwamba 100% ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tayari Mheshimiwa Rais ameitekeleza. Ni jambo la kupongezwa, lakini hivi sasa anasubiri sasa ilani nyingine atapewa itakuwaje ili nayo aitekeleze, na hii haijawahi kutokea. Ni kwa upande wa rais wa kwanza kuweza kuimaliza ilani ya Chama cha Mapinduzi mapema sana. Ni mwaka mmoja kabla tayari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameshakamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi, masuala ya barabara na maeneo mengine, huduma za afya, huduma za kijamii na shughuli zote ambazo zinawagusa wananchi au kundi kubwa la wananchi. Hebu sasa naomba tutazame kinachoendelea hapa. Mkurugenzi.